Klabu ya Simba imemtambulisha rasmi mlinda lango wake mpya Jefferson Luiz Zerban de Oliveira, raia wa nchini Brazil aliyezaliwa Julai 14 mwaka 1994 nchini Brazil, kwa sasa akiwa na umri wa miaka 29 pekee. Simba Pro tunakuletea uchambuzi wa kina kuhusiana na mlinda lango huyu ili uweze kujua kwa undani ubora wake pamoja na kitu atakachokiongeza katika klabu ya Simba. Hivyo ni kuombe ubaki na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Lakini kabla ya kufika mbali, ni wakumbushe mashabiki wa Simba ambao bado hawajajiunga na grupu letu la WhatsApp la Simba Pro. Kwa shilingi 2000 pekee utapata nafasi ya kuungwa na kujumuishwa na wanasimba wenzio waliopo sehemu mbalimbali nchini. Cha kufanya ni kututafuta kwa namba 0626629644 ili uweze kujumuishwa, kwani utachelewa. Jefferson Luiz ameanza maisha yake ya soka katika klabu ya Resende FC inayoshiriki michuano ya Campeonato Carioca nchini Brazil. Alijiunga na timu hiyo mwaka 2012 na kudumu nayo kwa miaka mitatu hadi mwaka 2015 alipojiunga na Figueirense MG na kuitumikia kwa mwaka mmoja na kusimama langoni katika michezo 14 na kutolewa kwa mkopo katika vilabu vya Social Football Club pamoja na Perolas Negras kwa mwaka 2017 na kucheza jumla ya michezo 19. Michezo mitano akiitumikia Social na michezo 14 akiitumikia Perolas Negras na kurejea Resende mwaka 2018 na kutolewa kwa mkopo katika klabu ya Athletic MG na kuitumikia katika michezo 14. Pia amepita katika vilabu vya Itabaina, Volta Redonda pamoja na Itabirito FC. Sasa turudi kwenye mambo usiyoyafahamu kuhusiana na mlinda lango huyu katika maisha yake ya soka pamoja na ubora wake katika kipindi cha hivi karibuni. Jambo la kwanza ni Jefferson Luiz alichaguliwa kuwa mlinda lango bora wa mzunguko wa kwanza wa Campeonato Carioca tarehe 29 Machi mwaka 2021 na kupata nafasi ya kuingia kwenye kikosi bora cha wiki cha raundi ya sita ya michuano hiyo, na hivyo kuwa mchezaji pekee wa Resende FC kupata nafasi ya kuingia kwenye kikosi hicho kilichojaa nyota miamba kutoka vilabu vya Fluminense, Flamengo, Vasco da Gama, Madureira pamoja na Volta Redonda Football Club. Katika kikosi hicho kilichotokana na kura za mashabiki wa soka nchini Brazil waliona Jefferson Luiz anafaa kuwa miongoni mwa watu wanaounda kikosi hicho, waliompa jina la utani la O Paredão Alvegro, ikiwa na maana ya ukuta wa Alvegro kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuokoa mashuti langoni mwake. Jambo la pili ni Jefferson Luiz alikuwa kinara wa kuokoa michomo langoni na timu yake kushika nafasi ya pili kwa kuwa na safu ngumu ya ulinzi kutokana na ubora wa Jefferson langoni. Takwimu hizo zilitolewa na Footstats na kuchapishwa kwenye kurasa rasmi za Resende FC mnamo Aprili 4, 2022 na hivyo kuwa miongoni mwa walinda lango bora katika Campeonato Carioca. Pia Jefferson Luiz anakuwa mlinda lango pekee katika ligi ya Campeonato Carioca kuwa na pasi tatu za mabao na alitengeneza muunganiko mzuri baina yake na mshambuliaji wake Jeffersinho, kwani katika pasi za mabao pasi mbili alimpa mshambuliaji wake huyo na zikiwa ni mipira mirefu kutokea eneo lake na kufika hadi kwa mshambuliaji wake huyo. Jambo la tatu ni Jefferson Luiz aliokoa mkwaju wa penalty kwenye fainali ya Rio Cup dhidi ya Nova Iguaçu Football Club katika dimba la Estadio de Trabalhador tarehe 4 Aprili mwaka 2022 na kuiwezesha klabu yake ya Resende kutoa ubingwa huo ikiwa ni mara ya pili toka walivyotoa mwaka 2014. Kuokoa mkwaju ule na kuibuka shujaa kwenye mchezo huo kulipelekea kuongezewa mkataba wa miaka miwili na klabu yake, mkataba uliokuwa ukimweka kwenye klabu yake hiyo hadi mwaka 2024. Na jambo la mwisho ni Jefferson alitimiza michezo 50 toka alipoanza kuitumikia klabu yake ya Resende FC mwaka 2012 alipocheza mchezo dhidi ya Sampaio Correa RJ na kukabidhiwa fulana na familia yake iliyoandikwa namba 50 ikiashiria michezo aliyotumikia katika klabu hiyo na pia kuwa miongoni mwa nyota waliotumikia klabu hiyo kwa muda mrefu zaidi. Na katika mchezo huo dhidi ya Sampaio Correa RJ aliokoa mkwaju wa penalty uliopelekea klabu yake kupanda mpaka nafasi ya sita ya msimamo. Mchezo huo ulifanyika Juni 21 mwaka 2023. Pia Jefferson Luiz alikuwa nahodha wa kikosi hicho cha Resende FC katika msimu uliomalizika na alikuwa mchezaji muhimu pia kwenye kikosi cha Resende FC. Vipi unauonaje usajili wa nyota huyu? Anaweza kumng'oa Aishi Manula katika nafasi ya mlinda lango? Niachie maoni yako hapo chini. Mbali na hivyo, niendelee kukuomba wewe mwana Simba kujiunga kwenye grupu letu la Simba Pro kwa shilingi 2000 pekee ili uweze kupata nafasi ya kutoa maoni yako kama ambavyo wenzio wanatoa hapa. Tutafute kwa namba 0626629644 na wewe uweze kuungwa. Asante.
Jefferson ni golikipa mzuri. Nimejaribu kumfuatilia kwenye YouTube kuangalia namna ambavyo ana save, Na anavyoweza kuisaidia timu, na hakika kabisa atakuwa mshindani mzuri sana wa Manula. Atatusaidia sana na kimo cha kutosha kwa mipira ya faulo ndogo. Ana skills za kutosha, yani anaweza kutuanzishia mashambulizi kutoka golini kwake. Ana kila kitu kwa kweli. Naamini Robertinho hajakosea kuwalazimisha Simba msajili Jefferson kwa sababu ana kila kitu anachostahili golikipa wa kucheza kwenye Champions League ya Afrika. Atatusaidia sana kwa kweli.